Urafiki wa kisiasa si urafiki kama ule mwanaume na mwanamke wanakuwa nao halafu wanaoana. Urafiki wa kisiasa ni you scratch my back, I scratch back.
You are back.
You scratch my back, I scratch
You are back.
Mimi najua hao watu wote ambao wanatafuta kura na kiti ya rais wakati huu. All of them have been friends and all of them have been enemies.
Kweli.
Kuna uongo hapo? 2007 mimi tukiwa upande wa Kibaki, nani tulikuwa tunapigana na wao?
Raila.
Sio Raila na Ruto wakiwa pamoja. Hiyo vita yote ilikuwa Rift Valley, ilikuwa ya nani?
Yao wawili.
Yao wawili. Si Kalonzo na Raila walikuwa marafiki?
Ndio.
Sasa wako?
Hapana.
Si Uhuru na Ruto wamekuwa marafiki?
Ndio.
Sasa wako?
Hapana.
Sasa we have to think beyond friendship in terms of politics. Tulikuwa na Mithika Linturi kwa Jubilee.
Kweli.
Tuliunda hiyo chama. Kiraitu Murungi akiwa akiongoza, we collapsed 13 political parties, tukaunda chama kimoja kikubwa sana. Na wakati huo tulikuwa na Uhuru Kenyatta na William Ruto.
Ruto.
Jubilee held only one meeting, ile tulikuwa nayo Kasarani. When I, Kiraitu Murungi, announced that Uhuru Kenyatta is the party leader of Jubilee and William Ruto is the deputy party leader wa Jubilee.
Party. President.
Kutoka hapo hawakutuita mkutano tena hata moja. My friend, they say once bitten twice shy. Mimi nimeona mengi. Urafiki wa kisiasa tunajua is not forever.